Wanasema sio dhambi kwenye fashion kuiga style ya mavazi ambayo inakuwa imevaliwa na mtu mwingine kwa wakati uliopita, lakini kwa Zuchu hii imekuwa tofauti kabisa. Wananzengo wamemshambulia kweli kweli, wamecomment kweli kweli baada ya Zuchu kuiga fashion ambayo alivaa Zaylissa na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So vazi lenyewe ambalo limezua gumzo ni hili ambalo unaliona, ni hiko kikoti cha juu ambacho kina rangi ya kijani, then unaona kama kuna mistari imepita kama ni draft draft hivi. Ni kikoti kizuri sana ambacho mtu yoyote akikiona anaweza akaamua kukivaa. So Zuchu pia aliamua kukivaa, ni kwenye shughuli zake za CCM, so akaona kinaendana na rangi ya CCM, kwa hiyo apite nacho. Sasa watu wameanza kujudge Zuchu ameishiwa fashion au anapenda namna ambavyo Zaylissa anavaa, anamfuatilia na ndio maana akaamua kuiga. So picha zenyewe kutoka kwa Zaylissa au hilo vazi, ngoja nipite kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kuonyeshe hapa namna ambavyo watu wamefananisha hilo vazi, na ukiangalia ni kweli linafanana. Hili ndo vazi la Zaylissa ambalo tumetoka kuliona kwa muda sio mrefu kwa Zuchu akiwa sasa yupo kwenye video anatembea, lakini Zaylissa alikuwa amepiga picha. Unaona kwa Zaylissa pia kuna kijani na draft imepita, lakini hapa inaonekana limeng'aa zaidi kwa sababu Zaylissa hapa kaweka filter nini, imepigwa picha kali, ni sehemu ambayo imetulia, lakini tumeona pale kwa Zuchu akiwa anatembea na imechukuliwa video kwenye mazingira ambayo hauwezi kuweka filter, au sio? Ukiangalia kwa upande wa Zaylissa, yeye alivaa shati ndani lenye rangi nyeupe, lakini huko chini akapigilia na hii tights na hizi buti kubwa, I don't know zinaitwaje, nimesahau kidogo, watu wa fashion watatukumbusha hapo chini kwenye comments, lakini yeye ndo alivaa hivyo na style ya nywele akaiweka hivyo. So ni utofauti mdogo ambao unauona hapa kwa Zaylissa kwenye vazi, lakini style ya nguo aina tunasema kama wazo ni lile lile moja, yani kila kitu kinafanana, rangi, namna ambavyo koti lipo, kwa sababu ni koti fupi ambalo ni lazima uvalie nguo chini. So utachagua wewe uvalie suruali au uvalie tight kama ambavyo amevaa Zaylissa hapa. Zuchu amechagua kuvaa suruali. Kwa hiyo unaona muundo ni mmoja. Sasa sijui kama ni stylish moja au Zuchu ndo ameamua kuchukua kweli kweli vision ya Zaylissa kwenye hili vazi ambalo unaliona hapa. Lakini pia Zaylissa yeye alivaa tu kawaida kama fashion kwenda kupiga zake photoshoot. Alikuwa tukio la CCM, amevaa kama mwezi mmoja hivi uliopita na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So hiyo ndo tofauti fupi ambayo tumeiona hapa. Lakini sasa tuje kuangalia nani ambaye amependeza na kuna tofauti gani kwenye haya mavazi ambayo yamekuja kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. So naona hiki ndio kitu ambacho nilikwambia mwanzoni kwenye video, ndo rangi zinafanana kabisa. Unaweza kuona linavyoonekana ndio kama tulivyoliona la Zuchu, lakini kwenye picha limeeditiwa kidogo na rangi imekuwa imeng'aa. Kwa hiyo turudi sasa kwenye peji ya Zuchu tuangalie utofauti ambao upo kwenye haya mavazi na namna ambavyo kila mmoja amependeza kwa aina yake. Ukiangalia Zuchu ameendana kidogo na muonekano wa vazi kwa sababu kalivalia hizo hereni kubwa ambazo moja kwa moja zinaendana na muonekano huo wa vazi. Style ya nywele kali, kavalia na miwani, unaona, unaweza kuona inaendana kabisa na fashion hiyo. Lakini sasa utofauti ni kwamba Zuchu yeye kavalia suruali kama ambavyo unaona, kavalia suruali ya kitambaa kubwa kwa sababu ilikuwa ni tukio la kiserikali zaidi, kapigilia na high heels hapo kama ambavyo unaona. Lakini ndani yeye hakuchagua kuvaa shati, alivaa t-shirt nyeusi ambayo pia imeendana na suruali ya chini. Kwa hiyo unaweza kuona hapa fashion imeongezwa kidogo. Mpasuo wa koti hili wa Zuchu uko tofauti kidogo, sio mkubwa kama wa Zaylissa, lakini naona Zuchu alikuwa anahofia mpasuo mdogo na alikuwa anashika hapo, alikuwa hataki kabisa kuacha upepee. Lakini utofauti mwingine ambao tunakuja kugundua hapa, tazama kwenye upande wa tumbo na kiunoni, sehemu ambayo imetofautiana kidogo na gauni la Zaylissa. Unaweza kuona kwa Zuchu kama kuna mkanda, afu hata staili ya namna ambavyo koti limefungwa hapa mbele imetofautiana kabisa na Zaylissa. Zaylissa ni kama Koti lipo moja kwa moja, lakini Zuchu kama kuna fashion ambayo imewekwa hapo katikati, lakini unaona kuna mkanda hapo kwa juu, kwa hiyo kuna utofauti kama huo ambao unaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo nadhani Zuchu aliona fashion lakini akaamua kwenda kuongeza baadhi ya vitu, kwenda kuidesign isionekane kabisa kwamba ameiga moja kwa moja, aonekane ameweka na ubunifu wake kidogo, sio? Lakini hatusemi kwamba ameiga moja kwa moja, ni labda stylish ameamua avae hivyo, au yeye mwenyewe tu alikuwa amependa kudesign koti la aina hiyo. Tunaweza tukasema hivyo kabisa. Hatuendi moja kwa moja na comment za wananzengo kama ambavyo anazungumza kwamba Zuchu ameiga direct. Kwa hiyo hizo ndo tofauti ndogo ambazo tumeziona kutoka kwenye hii video ya Zuchu. Lakini sasa tukirudi kwenye zile picha za Zaylissa ambazo sasa tunamuonyesha akiwa kwenye hili vazi, turudi hapa chini mpaka kwenye picha na video, unaweza kuona utofauti ambao nilikuwa nimeutaja au nimeuzungumzia. Kwenye koti la Zaylissa hakuna kile kimkanda ambacho tumekiona kwa Zuchu, unaweza kuona. Alafu kama hili ni fupi sana kuliko lile la Zuchu, lakini kwa upande mwingine pia seli ya namna ambavyo limefungwa, unaweza kuona hapa la Zaylissa kama lina vifungo viwili, unavyoona hapa juu 1 2 3 4, yani sehemu mbili, lakini Zuchu tumeona vifungo vipo viwili tu kwa chini, afu huku juu umepita mkanda. Lakini unaona kwa ndani Zaylissa akiwa amevaa shati, yeye alikuwa amevaa hiyo skin tight na chini amevaa buti. Lakini Zaylissa limemtoa sana kwa sababu yeye ni mrefu, afu ukiangalia namna ambavyo amevaa ilikuwa ni kifashion zaidi, ndani kapigilia nyeupe ambayo moja kwa moja inaendana na kijani na hizo draft ambazo zimepita kwenye hilo koti. Kwa hiyo kwa Zaylissa labda vitu ambavyo kidogo unaweza kuona alipuyanga kwenye fashion hii ni staili za heleni, labda alivaa heleni fupi, wakati kwenye gauni kama hili, of course koti kama hili inatakiwa uvae heleni kidogo ambazo zinakuwa ndefu kama zile za Zuchu. Sasa inategemea unavaa zile za rounds au ndefu zinakuwa zimenyooka, lakini ndefu ndio zinakuwa zinapendeza zaidi kwenye mtoko kama huu. Lakini sikuona kama kuna haja ya kuvaa hizi buti ndefu, lakini kwa namna moja ama nyingine amependeza pia hata kwenye hizo buti ndefu. Alichagua staili nzuri ya mavazi, unaweza kuona namna ambavyo ameonekana hapo, amewaka kweli kweli. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya tofauti ambazo unaweza ukazipata kwenye koti hili ambalo sasa hivi limezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, likizungumziwa kila mmoja akimchagua kwake ambaye amependeza. Kwa hiyo kwa Zaylissa tumeona baadhi ya vitu ambavyo vimetofautiana na namna ambavyo amependeza, urefu umembeba, lakini kwa Zuchu pia amewaka na amependeza kinoma noma. Ukiangalia hakucomplicate sana, ndani t-shirt, chini suruali ambayo inang'aa kweli kweli na high heels, na muonekano umekuwa ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo kiufupi wote wamewaka, lakini sasa wewe nataka uniandikie kwenye comment, unadhani yupi ambaye amempiku mwenzake kati ya Zaylissa au Zuchu, na unadhani ni kweli Zuchu atakuwa amechukua vazi kutoka kwa Zaylissa, kwa maana kwamba ameiga fashion kutoka kwa Zaylissa? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comment, nikumbushe kusubscribe na kuturn on alama ya notification.